Lakini pia nimewapenda sana, mmechangamka.
Amina.
Lakini mimi babu yenu aliachaga kuja kanisani, na leo nitaomba ushauri, mnishauri nikafanya fanyaje ili aende kanisani. Leo ni siku ya kicheko, mwambie mwenzako kicheko, na
Kicheko.
Cheko.
tutacheka hadi mwaka unapinduka. Umeona ulivyomwambia amefanyaje?
Amecheka.
Amecheka.
Eh.
Haya, mwambie jirani yako acha uzinzi.
Acha uzinzi.
Amefanyaje?
Ameacha.
Oh. Mbona kwenye kujibu sauti zimekuwa amefanyaje?
Amen.
Hebu jaribu na hii. Mwambie mwaka huu utaolewa na rubani.
Mwaka huu utaolewa na rubani.
Umeona sauti baba zilivyokuwa kubwa?
Amecheka. Ametabasamu.
Hapa sauti zimekuwa. Mwambie tena mwaka huu utaolewa na rubani. Mama Tuntu.
Mwaka huu utaolewa.
Ila Baba Tuntufi. Mungu akubariki Baba Pendo. Mungu akubariki sana Baba Pendo. Yaani unatamka kwa nguvu lakini huna unayemwambia, unageukia chini. Barikiwe Mama Tuntufi. Mwaka huu shetani amejichanganya, amejichanganya. Niwe mkweli.
Amejichanganya.
Akija na mnyungusiura, umefikiri sijui Kinyakyusa.
Kabisa.
Na mnyungusiura. Kunyungusiura wanasema. Nimedandia lugha za watu.
Sawa.
Sasa babu yenu, unajua mchungaji anavyotamka huku mbele, kuna muda uwe unaangalia umekaa na nani.
Amen.
Umeona nilivyosema mgeukia jirani yako mwambie acha uzinzi. Mimi mwenzenu babu yenu alikuwa mzinzi kweli. Kwa unabii ukawa unatimia kanisani. Sasa akanichukia mimi, tukarudi nyumbani hatuongeleshani. Mchungaji amesema mgeukie jirani mwambie acha uzinzi. Nimesema ndo jirani yangu nimekaa naye. Sasa nilitoka nikamwambia nani? Ila aliposema mchungaji mgeukie jirani yako mwambie mwaka huu utaolewa na rubani, nilitoka nje.
Huyo huyo.
Nikipiga hesabu bwanangu mchoma mahindi, urubani wapi na wapi? Nikasema hapa, nikaondoka taratibu. Mchungaji akasema mbona uliwahi kutoka? Nisema tatizo mchungaji, ulisema nitaolewa na rubani mwenzako, biashara ilikata. Nilishaolewa na mchoma mahindi. Kwa alafu naye alivyo na sifa akawa ananiambia utaolewa na rubani. Wana sifa sana hawa watu. Mungu awabariki sana. Sasa tuseme ni